Bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba imekubali maombi ya afisa mtendaji wake mkuu Imani Kajula ya kuomba kuondoka klabuni hapo mwishoni mwa mwezi wa 8 mwaka 2024 mkataba wake utakapomalizika. Baada ya Kajula kutuma maombi hayo, umma umejulishwa juu ya bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo kuridhia maombi hayo. Aidha, taarifa zinasema bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club inafanya jitihada za kupata afisa mtendaji mkuu mpya na klabu itatoa taarifa zoezi litakapokamilika. Hata hivyo, Kajula ataendelea na majukumu yake kiutendaji hadi Agosti 31 mwaka huu wa 2024. Mtazamaji wa WEMU Online TV, tetesi za soka zinasema huenda klabu ya Simba ikamwajiri Uwayezu Francois Regis, raia wa Rwanda, kuwa afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo ambaye atachukua nafasi ya Imani Kajula anayejiandaa kumaliza mkataba wake. Hii itakuwa mara ya pili kwa klabu ya Simba kuwa na CEO kutoka nje ya nchi, kwani awali iliwahi kumwajiri Senzo Mbatha kutoka South Africa ambaye baadaye alijiondoa na kutua Yanga kabla ya Mzambia Andre Mtine aliyetokea TP Mazembe ya DRC Congo kumrithi.